Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, mambo vipi? Hapa tuko Jangwani, Dar es Salaam kwenye mauzo ya jezi ya msimu wa 2023 2024. Hali ndivyo ilivyo. Jana jezi ilizinduliwa pale Malawi na marais wote wawili, nchi ya Malawi pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan, na leo imeanza kuuzwa tayari kwenye viunga vya Jangwani. Kama unavyoona, mashabiki mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kujipatia jezi ya msimu ambao unaofuata 2023 2024, na sisi tuko live kutokea hapa tukipiga story na mashabiki the way vile ambavyo wameona jezi, vile ambavyo hali ilivyo ya mauzo ya jezi, lakini pia quality nzima ya jezi na pia vile ambavyo utaratibu mzima wa kununua jezi hii ambayo imetoka siku ya jana. Na mpaka sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo yanapatikana, lakini sisi tumekuja hapa makao makuu ya klabu ya Yanga kwa ajili ya kuonyesha zoezi zima vile ambavyo lilivyo hapa. Na tunatambua jezi hii ilianza kuongelewa tangu msimu uliopita haujamalizika. Walisema kwamba kit ya mwaka 2023 2024 tayari iko fresh kabisa na itaanza kuuzwa muda wowote, ambapo msimu utakuwa umemalizika 2022 2023, na ndio kitu ambacho tunakiona hapa kwenye viunga vya Jangwani. Na tayari wananchi kama hivi ambavyo unavyoona ni wengi sana wakitaka kupata jezi hii, ambapo bei ni rafiki kabisa kwa wananchi wanavyosema ni shilingi 40,000 za Kitanzania, lakini hata akiuziwa kwa 100,000 wao wanaona ni sawa. Tuna jezi ambayo imewavutia kwa asilimia kubwa. Tunaona wengi wakiwa wananunua jezi nyeusi. Tutaenda kupata siri ambayo wao wanaiona ndani ya jezi nyeusi, lakini tafsiri zote zimeshatoka kati ya jezi ya njano, jezi ya kijani ambayo ni jezi ya nyumbani na jezi nyeusi ambayo ni jezi ambayo sio ya nyumbani wala sio ya away, jezi kama tunaweza kusema toleo la tatu. Tuko hapa siku ya leo. Pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, lakini pia tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Lakini tunapewa udhamini mkubwa na shule ya bweni ya wavulana ya Sullivan Provost Boys Secondary School ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne yenye walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Na hivi sasa wametuma nikutangazie kwamba kitu kizuri ni kwamba tayari usaili wa mwaka 2024 umeanza pale kwa ajili ya wanafunzi ambao wanajiunga na kidato cha kwanza. Tayari usaili umeshaanza mpaka hivi sasa. Kitu kizuri kingine pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri ambapo anapomaliza masomo yake katika shule hii ya Sullivan Provost Secondary School. Unaweza kuwapata kupitia website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz na pia kupitia website ambayo ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kwenye Instagram ni @SullivanProvostSchools. Inakuwa ni vyema sana. Yes, the Young Africans leo Julai 6, 2023 ametoa uzi mpya ambao huu ni bila shaka wa nyumbani.
Bwana sema uzi wa Ikulu, mbona zalisha?
Uzi wa Ikulu.
Uzi wa Ikulu.
Kwa majina ni nani kwanza?
Yaani ni uzi pekee ambao umetambulishwa Ikulu brother.
Ah, okay. Sawa sawa. Je, the Young Africans sasa hivi watu wa Ikulu bwana.
Kabisa, ni jezi kali, yani mfano wake hakuna Bongo. Labda tufananishe na Argentina, timu ya Argentina huko mbele huko, lakini Bongo hapa hakuna kufananisha jezi ya Yanga.
Sawa, kwanza kwa majina ni nani na unatokea kipande kipi?
Bwana mimi naitwa Kiza.
Kiza. Unatokea kipande kipi hapa Dar?
Natokea hapa Kariakoo hapa.
Ah, hapa hapa Kariakoo kumbe. Wewe umekuja kuchukua jezi kwa ajili ya kuvaa au kuuza?
Bwana kuja kuvaa ni style yangu mimi.
Okay.
Nikivaa jezi ya Yanga ni style yangu pia.
Na zote hizi mbili umechukua ni za kwako?
Zote mbili zangu. Nimechukua nyeusi pamoja na kijani.
Kwa nini umechagua nyeusi na kijani?
Hizi nimezipenda rangi zote mbili hizi. Nikachukua zote.
Okay.
Sijataka kuchukua moja kudhulumu nafsi yangu.
Sawa sawa. Umekuwa mapema sana wa kwanza. Leo ndo kwanza siku ya kwanza jezi imetoka, tumekuja kuchukua. Kitu gani kimekuhamasisha zaidi?
Binafsi nilikuwa nasubiri kwa hamu sana nije kununua jezi ya Yanga kwa sababu niliamini kabisa hawajawahi kukosea kwenye swala la jezi. Na hii nimekuja kuchukua asubuhi kabisa.
Okay.
Hii nimekuja kuchukua sasa hivi.
Sawa sawa. Kati ya hii ya kijani na hii nyeusi, tukikwambia uchague moja, ipi ambayo unaikubali zaidi?
Labda hapa nifumbe macho nivae yote ile, maana yake zote naona nzuri.
Vipi kwa upande wako, njano ijawa ni chaguo lako?
Zote ni nzuri, sema face nimependa hizi mbili hizi. Alafu njano nitakuja nichukue siku nyingine.
Ah, sawa sawa.
Lakini zote nzuri.
Bei unaionaje lakini?
Bei hata ningetuambia 60,000 kama una mapenzi na Yanga brother lazima ununue tu, no way out.
Hata ngeniambia 60,000 ningekununua.
Lakini msimu huu kama imeshuka hivi bei.
Hapana, sina kwa 35,000, leo ni 40,000.
35.
Leo ni 40,000.
Za kimataifa ziko 50,000.
Yes, hizo ni international, hizi ni za ligi. Kwa hiyo hata muundo wake tofauti brother.
Sawa sawa. Kwa hapa faster faster 80 tayari.
80 hapo. Unaweza kuona kama ni hela nyingi lakini nimeridhika moyoni mwangu.
Wananchi wa Young Africans bwana mna hela.
Eh bwana, vibaya mno. Ye imagine jezi imeanza kuzinduliwa Ikulu, sio kitu kidogo. Ni heshima kubwa sana kwenye nchi.
Sawa sawa. Kuna umuhimu gani wa jezi kama hivi kutoka mapema na wananchi kuzipata mapema?
Ni vizuri zaidi ili hata unavyoanza ile mashindano ya ligi jezi uwe nayo pia. So unaenda uwanjani kuangalia mechi afu jezi huna, inakuwa it make sense.
Sawa sawa.
Lakini ununue mapema. Usije kwambia zimeisha bure, maana inaweza kaisha muda wote. Unajua watu wanavyogombania ukakosa bure. Kwa hiyo kama unapenda bora uje kuchukua tu mapema.
Sawa sawa. Sema hapo huko tangu asubuhi umechukua jezi ya kwanza, mwitikio umeuonaje tangu ulipofika asubuhi?
Tena na sasa hivi watu wamepungua. Asubuhi watu walikuwa wengi sana. Yaani kiasi kwamba tukienda dirisha hili, dirisha hili, dirisha hili unakuta watu wamejaa. Asubuhi walikuwa wengi sana. Saa 12 nimekuja kuchukua jezi hapa. Watu walikuwa wengi sana.
Na time kadri inavyoenda unaona labda watu watajitokeza kwa wingi kwa sababu tunaona tukio
Ya, watu wanajitokea kwa wingi kwa sababu ninavyopita, umenunua wapi? Jangwani. Mtu anakuja. Ushawishi pia watu pia.
Sawa sawa. Unawaambiaje ambao bado mpaka sasa hivi hajafika hapa klabuni?
Eh bwana, kama uko nyumbani na washauri kwamba waje wachukue tu jezi. Maana yake zikija kuisha hamna mtoto amlaumu kwa sababu watu wanagombania, unajua kama hivi hapa. Walikuwa wanasubiri kwa hamu sana jezi itoke na zishatoka. Kwa hiyo
Unazungumzia unasema jezi ya Ikulu. Tunasikia pia saa 7 kuna jambo upande wa pili. Kwa inaweza ikawa jezi pia.
Baba, si tunasubiri tu Yanga tutuambie kitu gani. Tulikuwa tunasubiri jezi, jezi ishakuja. Tunasubiri kitu kingine pia tuambiwe kitu gani kinakuja. Tupo tayari.
Sehemu nyingine.
Ehe, maybe usajili nini hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi haina noma mzee baba.
Bwana, Nashukuru sana.
Nikushukuru sana.
Waambie huko bwana waje wachukue jezi hapa. Wasije kujuta baadaye.
Sawa sawa.
Nashukuru bro.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.